Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika darasa la leo napenda kuwapa faida juu ya watu wanaokumbwa na upepo wa kijini au kukumbwa na jini. Zingatia, upepo wa kijini au kukumbwa na jini. Ukisema upepo wa kijini ni kama kwa mfano, ni kama ume rasharasha fulani tu hivi, upepo tu umekupitia. Nafikiri ili jina tunaitumia sana, amekumbwa na upepo bwana mbaya, ndio maana yake. Lakini ukizungumzia amekukumbwa na jini, maana yake ni sasa ile ni moja kwa moja, yani kwamba kiumbe jini amekuja na amekuvaa pengine katika kiwiliwili chako. Sasa basi, ni kitu gani ufanye unapokumbwa na hali hii, au dua gani usome unapokumbwa na hali hii? Kwa sababu sasa hivi tunaona hata mashuleni watoto wanaanguka bila sababu. Ule sasa unakuwa kama ndio upepo umewakumba watoto, wanapiga kelele bila sababu au wanafunzi. Lakini pia utakuta hata watoto wadogo ambao wao si wanafunzi wanacheza nyumbani, barazani, mitaani, unakuta wanacheza. Katika kucheza, mara ghafla mtoto usiku labda amelala, anaweweseka tu bila sababu, hapati usingizi. Tukija kuchunguza kwa makini, kumbe mtoto yule pengine alikumbwa na jini. Si mtoto tu, bali hata mtu mzima, upepo wa jini unampitia na kukumbwa pia na jini, hiyo hali inaweza ikampata. Sasa je, kwa hali hiyo ufanye nini? Usome dua gani? Kwanza kabisa utasoma au asomewe mtu huyu aliyekumbwa na hali hiyo, Bismillahi Rahmani Rahim, Bismillahi Rahmani Rahim mara 41. Tunaona hapo Bismillahi Rahmani Rahim. Hili jina hili la Bismillahi Rahmani Rahim ni ufunguo mmoja mzuri sana. Kuna kisa kimoja nataka nikupe. Kuna bwana mmoja, yeye alikuwa amebanwa na haja ndogo, akapita mahala fulani akajisaidia. Na kwa upande wa kina baba wenyewe, si tabia nzuri kujisaidia haja ndogo ukiwa umesimama. Inatakiwa kisheria na kikanuni uchuchumae kama anavyochuchumaa mtoto wa kike au mwanamke. Basi bwana yule wakati amesimama anajisaidia haja ndogo, akajisaidia haja ndogo yake akamaliza. Lakini baada ya kutoka pale yakamkumba maradhi. Siku amelala, alipoamka akashindwa kuamka, maradhi yamemkumba. Asubuhi hawezi kufanya chochote, ikapelekea yule mtu alale kitandani. Lakini ndugu, kama unavyojua mwanadamu ameshapatwa na maradhi, basi ndugu wakampeleka kwa shehe. Bwana, si shehe, huyu ni ndugu yetu, tunaomba umfanyie dua kwa sababu amekumbwa, inaonekana amekumbwa na upepo mchafu. Basi shehe akamfanyia dua yule bwana, lakini katika kumfanyia kwake dua akamsomea dua zake kama kawaida. Yule bwana alipandisha, nafikiri hakuna asiyefahamu watu wanapandisha. Akapandisha, kupandisha, kiumbe kikaja kwa yeye sasa mwenyewe anavyozungumza, ikabidi shehe amuulize, ehe, shida ni nini? Kwa nini unamtesa huyu mtu? Akamwambia, huyu mtu alinikojolea, aliniudhi sana. Kiumbe hicho Ndio kinazungumza, anaongea na yule shehe sasa. Huyu bwana aliniudhi. Alikuudhi nini? Huyu bwana ninamtesa kwa sababu mimi alimkojolea mtoto wangu, alikuwa anacheza mahala fulani, akaja akamkojolea. Kwa hiyo nilikasirika sana, na ndio maana na mimi nikamtia adabu. Aha. Kwa hiyo hilo tu, yeye hakujua. Shekhe sasa anamwambia yule jini anayezungumza pale, yeye hakujua kwa nini umpe adhabu kubwa kama hii. Akamwambia yeye dawa yake ilikuwa ni moja tu, wakati hata kujisaidia pale angesema bismillahi. Kumbe hiki kitu hata majini wenyewe wanakijua ukubwa wake. Hili jina hata viumbe wenyewe wanavijua ukubwa wake. Kwa hiyo kumbe ilitakiwa yule bwana chochote alichotaka kukifanya aanze na bismillahi. Yule kiumbe au yule mtoto wa jini angetoka pale kwa sababu wa ukuu wa hili jina, angeruka yule bwana, angejisaidia na mambo mengine angeendelea. Hivyo basi ile jina la Bismillahir Rahmanir Rahim atasomewa huyo mtu aliyekumbwa na upepo wa kijini au jini mara 41 kwenye sikio lake la upande wa kushoto ndani ya siku 7. Asomewe hili jina ndani ya siku 7, na siku 7 hizo atasomewa kila siku mara mbili, mara mbili, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7. Allah atamuondoa huyo mdudu na maradhi inshallah yatamuondoka. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.